Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tunaenda kuendelea ku train hard. Hata goli imeingia kwa set pieces, imeingia kwa corner, sio kusema kama ni mchezo walicheza afu wakafunga. Naweza sema kama ni bahati mbaya, lakini na bad positioning ya kwetu. Na kitu kingine, wakati Lamine Moro ametoka, defender wa kwetu, imesababisha wachezaji kutokuwa na ile kujiamini. Naweza sema kama hata wakati Simba ilikuwa inaongoza mchezo, tungepashwa kucontrol more game, hapana kupiga mbele gisi kama tukiipata tunapiga mbele, tukiipata tunakosa pasi. Tungepashwa kujiamini, kucontrol more game, lakini tuna wachezaji wenye hawakucheza, wenye wangetusaidia na experience ya kwao. Kuna Aruna, kuna Carlinhos, ni wachezaji wenye wangetusaidia kumiliki mpira, lakini hata wakucheza wenye walicheza na wapongeza sana, walifanya kazi kubwa sana. Lakini naweza sema kama kile chenye nilikuwa natafuta kwao sikikupata gisi nilikuwa nakifikiria, na level yenye wameingia nayo sio ya wale wenye walikuwa wameanza nayo wenye wamegomboa.
Swali la mwisho.
Ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu, na nimeona kama zile dakika 20 25 za mwisho Sarpong alikuwa kama amechoka. Ule kile chenye unasema kama alikuwa anatupatia kipindi cha kwanza tulikuwa tukipati juu, hata dakika 20 za mwanzo za kipindi cha pili ile yenye tulikuwa tunamtafuta eko kuhold kabumbu mbali ya goli letu alikuwa hafanyi. Ndio maana tukasema acha tutie mtu mwenye ana fresh legs, mtu mwenye ana nguvu, tuangalie kama anaweza kutusaidia kupush timu yetu ipande juu akihold mpira.
Asante coach.
Asante sana.
And one team that wanted to defend. And unfortunately, I think the referee in the first half allowed Yanga to make a lot of fouls, to cut always the tempo. So he helped a little bit in the first half. In general, I would say that this feels as a victory for us. If, don't forget, they had one day more to recover from their midweek game. They didn't play with a lot of players. If my team can do this in the second half, after playing almost 70 or 90 minutes on Wednesday, then I only can give them a compliment. Because the mentality, we always say, Simba have technical players, but fucking hell, today they showed balls and mentality to fight until the last second to make that win. So, yes, sometimes you make a wrong pass, you give a wrong pass, or you make a foul. What my players deny it was a penalty, but I will see it after on TV. But that's human mistakes. But the mentality they showed, that's something we showed today as a big, big plus, where I'm very happy about. And in the end, I repeat again, this feels as a victory, because maybe in the end we deserved a little bit more to win even.
Yeah, the first question.
Yes, Toby. Half we were not allowed to play our game by a few people on the pitch. I think if you see Kapombe going three times, and three times he comes near the box, they just mow him down. And there's not even a yellow card, but you give our goalkeeper a yellow card to come to ask to me some information, then something is wrong in football. I think in the first half it was our tempo was not quick enough, and the referee was cutting the tempo all the time. That's the one. And in the second half, we showed our dominancy. Tactically, technically, physically, in every point we dominated the game from 45 till 90, even on the mental side.
Second question, yes.
Thank you. Coach, I just want to know what did you mean yesterday by Chama today?
Yes, and the rest? Mugalu, Morrison, Kagere, Gerson. So your question is wrong.
The last question. Can you hear from a lady, please?
Because it's not the first time. I think the linesmen, the three last games, if you look at linesmen, you can ask questions. I will not say it's true, but you can ask questions and you doubt a little bit. Even today, yeah, in the yellow cards and in the fouls. So I'm not under pressure, because otherwise I wouldn't be here anymore. But yeah, there's some pressure on the club. I don't attack Yanga because it's their strategy. But the people, and I think yesterday, and now your question can be maybe, I said, I hope the game will be neutral. I think you can doubt it a little bit.
Thank you, coach.
Yeah? Okay. See you.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.